Viongozi wa chama cha DCP kwa kushindwa kuwataarifu maafisa wa polisi kuhusu shughuli zao za kisiasa hapo jana. Wakati wa hafla ya kumkaribisha nyumbani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliyekuwa katika ziara ya mwezi mmoja nchini Marekani. Murkomen pia amelaani vurugu zilizoshuhudiwa ambapo wahuni waliodaiwa kuajiriwa walitumiwa kuwaandama wananchi. Waandishi wa habari walijeruhiwa na magari kadhaa kupigwa mawe. Amesema kuwa serikali iliwaomba viongozi wa DCP kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama kabla ya hafla hiyo, lakini walikaidi agizo hilo.
Nzuri sana.
Said investigations must be done to find out who exactly organized them and for what purpose. Again, sometimes because of we don't understand the magnitude of the, or we are not informed about the plans of the political actors, sometimes the police are just on standby to see whether there is any problem. Like yesterday, police were generally on standby because there was no clear notification to them about what event was going to happen and what routes. I was, for example, very saddened that political activists were going to play games at our airport. I mean, you could see people want to invade inside the airport, and that is a very serious issue. The airport is a protected area.